Yaani Florentino Perez ile paundi milioni 223 ile itakiwa mnunue Libasse Gueye. Kiwango cha Olise akifikii kiwango cha Libasse.
Wewe unataka kupigwa, unaona michezo.
Si unanielewa lakini? Si unanielewa lakini?
Wana mchezo wa kudunda kiwango cha Olise.
Perezi anahangaika bure.
Kwa
Anahangaika kutoa pesa nyingi kwa mchezaji ambao kiwango chake hafikii hata nusu ya Libasse Gueye.
Nani?
Michael Olise.
Yaani kibabe.
Kibabe kabisa. Kibabe kabisa.
Maana ushindi wa goli 4.
Kibabe kabisa. She, Simba hii?
Ni Simba design gani?
Simba hatari, Simba. Yaani mimi niombe mamlaka. Niombe mamlaka kama inawezekana. Kama inawezekana niombe mamlaka. Kama kuna timu yoyote ile ambayo ipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inashiriki kombe la NBC, kama itatokea inaifunga Simba, basi naomba mamlaka husika za michezo hiyo timu ipewe pointi 6. Yaani kama unashinda mashindano ya NBC, ikatokea umepata bahati ya kuifunga Simba, Simba hii ya kina Libasse, Simba ya Steven Barker, Simba hii kama itatokea bahati timu yoyote ile inamfunga Simba, basi mamlaka naiomba wabadilishe kwa Simba tu, lakini ile timu ambayo itafunga Simba kwenye NBC ipewe pointi 6 baada ya 3.
Akina Gwe. Imemfunga. Sio pointi 3, ni pointi 6.
Apewe pointi 6 baada ya 3.
Yaani timu yoyote hiyo itakuwa
Hii timu yoyote ile kama utapata bahati ya kuifunga Simba Sports kwenye ndani ya NBC Premier League, basi hii timu inabidi ipewe pointi 6 baada ya 3, kwa sababu hii Simba ni bora ukutane na treni ya mwendo kasi kuliko kukutana na Simba hii.
Hii Simba ya sasa hivi
Bora ukutane na treni ya mwendo kasi kuliko kukutana na Simba hii.
hiyo unawaambia watu baadhi ama
Sio wazi, yani yoyote yule wenyewe si wanajua kwamba Simba hii ni moto, Simba hii ni hatari, Simba inatisha, Simba inashambulia hata nyuki hawashambulii hivi.
Nyuki hiyo shamuli hivi.
Nyuki ushakuchezea mzinga wa nyuki wa asali ule. Nyuki wakiwa wanatoka mle, wanavyokushambulia wakati wanataka kuchukua asali. Sasa wale hawashambulii kama wanavyoshambulia Simba hii ya kina Steven Barker. Simba wafungaji wa magoli leo atafunga beki, kesho atafunga kiungo mshambuliaji, kesho atafunga winga, atafunga striker. Yaani Simba haichagui nani afunge.
Haichagui.
Kwa hiyo tunawaambia kwamba tunashukuru kwamba na mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu Mudi. Kuna kitu ambacho nilikuwa naomba kama itatokea mechi ya kesho kati ya Yanga African Modern Taarabu na Azam pale ndani ya CCM Kirumba Mwanza, ikitokea ameingia Azam finali, tunawaambia mamlaka husika za michezo na sisi hatuchezi.
Kwamba Kirumba Mwanza. Umesemaje?
Ikitokea tu kesho mtani wetu Yanga African Modern Taarabu anatukimbia finali, anaingia wana lambalamba, sisi hatuchezi.
Yaani kesho Azam kama Yanga kesho kama akikimbia ama akipigwa na Azam FC na akatolewa kwenye hatua ya fainali, nyie hamchezi?
Sisi hatuchezi finali.
Hamchezi.
Lengo la kuingia finali sisi tunamtaka mtani wetu Yanga African Modern Taarabu, sio mtu mwingine.
Kwa sababu kuwepo na yeye.
Yeye asipocheza na tuombe tu mamlaka watengeneze taratibu mwingine tu, watengeneze kanuni au sheria nyingine tu. Kiapo vyote ili tukutane hata mshindi wa tatu. Sisi lengo letu finali. Yaani unajua nikwambie kitu kimoja, unaona kombe la Muungano? Ile ladha ya kuchukua ubingwa, ile ladha ile ya kuchukua ubingwa mbele ya mtani.
Imewaingia wanalunyasi.
Asikudanganye mtu. Hakuna kitu kizuri bwana kinakuwa kitamu kama kuchukua ubingwa mbele ya mtani wako. Kwa sisi tunataka tutawaze ubingwa wa CRDB Federation tukiwa tunacheza na mtani wetu Yanga African Modern Taarabu. Baada ya kutukimbia kimbia kwenye NBC, tukutane kwenye CRDB. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndo tunaomba tu kama itatokea wametukimbia basi na sisi finali na Azam hatuchezi, wawapeleke Coast.
Hilo ombi lako.
Hilo ombi langu. Tunawataka wao.
Tunawataka wao.
Na ndio maana tumeingia kwa kishindo, maana tungeshinda goli moja wangesema papatu papatu.
Shida wanakwambia ushindi wa leo hawashangazi watu wengi, kwa maana ushindi wao ulikuwa unajulikana wazi kwamba mmecheza na tawi lenu tu, ni kweli.
Sasa Ally Kamwe alisema Simba hii hatari. Ally Kamwe alisema mwenyewe Simba hii ni hatari, alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari, alisema Simba hii sio Simba ile. Anakuambia Simba hii winga Libasse, winga Anseti. Sio unaelewa?
Ndio.
Sasa kama msemaji wao wa klabu yao alithibitisha kwamba Simba hii ni hatari. Haya, hao wengine ni nani?
Simba hatari. Ni mashabiki.
Au mashabiki gani ambao hawajulikani? Mashabiki mandazi.
Simba imeongozwa na Steven Barker tokea ameingia Tanzania hajapoteza mchezo wowote kwenye NBC. Hajafungwa mechi hata moja kwenye NBC. Alafu leo wewe unasema eti mashabiki wanazungumza mabadiliko makubwa sana kwa uongozi na usajili wa Januari. Simba ndio imepelekea mambo yote kuwa hivi. Na ndio maana sasa hivi tunatembea, tunajibambafai, tunadumba, tunaona kabisa kwamba haya mambo yalichelewa wapi. Tulichelewa wapi? Yote kwa yote tuseme kwamba sio tatizo kwamba tunaangalia kwamba tulikosea mwanzo, lakini sasa hivi mambo mazuri.
Mambo murwa.
Kwa hiyo Mambo murwa sasa hivi tunakunywa juisi kwa mrija, tunakula kuku kwa mrija.
Acha bwana. Hiyo kwa mara ya kwanza hiyo.
Bwana, sasa hivi bwana najua ni raha sana. Yaani najua sasa hivi mashabiki wa klabu ya klabu ya nini wapinzani huku, wao mashabiki wa Yanga. Sasa hivi ukienda wana hofu.
Wana hofu sasa hivi.
Mechi tatu za NBC wanaona kama mechi 3000.
Kwa nini? Kwa nini hiyo? Ni kwa nini hiyo?
Ukitoa mguu tumeweka.
Ulipo tupo.
Mechi tatu za NBC. Mashabiki, viongozi na wachezaji wa Young African Modern Taarab wanaona kama mechi 3000.
Du.
Na hizi pointi mbili hizi.
Au Yanga hao.
Yaani hizi pointi mbili wanaona kama hawaongozi.
Wanaona kama mpo sawa.
Wanaona kama tuko sawa. Na nikuambie mechi ya mwisho ya wale kuongoza na kwa pale juu ilikuwa ile mechi na Fountain Gate, ndio mechi yao ya mwisho. Baada ya hapo tunaenda kubadilisha pale. Wa pili anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa pili.
Unaliona hilo?
Kwa 100%. Dhamira yetu ni kuweza kuchukua makombe yote ya CRDB na NBC. Ili kukuonyesha kwamba ni kweli dhamira yetu kuchukua makombe yote, na ndio maana leo tumepiga 4G. Tumepiga mtu 4G, tumeingia finali kibabe. Tumetangulia kule.
Na yeye kesho ana mtu wake anaweza atamkanga za kutosha.
Ndio mtaka yeye sasa. Akimkanga za kutosha ndo hapo mimi tutasikia faraja kabisa. Na wasisingizie sijui uwanja nini kule kwao kule. CCM Kirumba. Nyumbani kwao kule.
Kwani wewe katika mechi hizi mbili za Yanga ambao wanacheza Mwanza hapo ya CRDB na ya Zanzibar ya ligi, ipi unaona hapa Yanga lazima atoboe kwanza kwenye mechi?
Atoboe kwa CRDB.
Sio ligi.
Kule akungutwe huko atoboe.
Mnaogopa mtoe
Na kama Azam watakubali kupigwa zote. Basi mimi nitajua ndo katika timu mbovu duniani namba 1 Azam. Lakini inaweza likawezekana kwa sababu gani? Ukiangalia hata viongozi wake pale waliokuwa pale wale kina Zaka wale wote wale ndo wale wale. Wale watu wa mipango, watoto wa mjini wale.
Kumbe.
Tunakwambia. Lakini mimi kama kweli wewe unakubalije? Unajua sisi tulikubali kwa sababu gani? Tulikuwa hatuna quality player.
Ndio.
Tulikuwa hatuna wachezaji wazuri, lakini leo hii wachezaji wa Simba, ukikaa na wachezaji wa Simba, nenda kamfuate Ismaili Ture, kamfuate Libasse, nenda kamwangalia Alassane Kante, kamuulize Clatous Chota Chama mwamba kabisa.
Yusaka.
Nickson Kibabage, bwana mnahitaji mkutane na nani? Wanakuambiaje? Sisi lengo letu ni kukutana na mtani Young African Modern Taarab. Tuna yani huyu hatujamalizana naye.
Namunaye.
Tuna yani hatujamalizana naye yani mfuate mchezaji wa Simba leo hii kamfuate mpaka show mizoei kapteni, wafuate wote.
Mnataka mumfunge tu.
Tunamtaka yeye. She laza mzuri. Unajua uzuri wa lile goli la Chama ni kwamba tumemfunga yeye. Wewe mbona unakuwa hujui?
Inaonekana mnamtaka Yanga kwa sababu tu hamjamfunga vizuri, hamjaondoka na ushindi mnono vizuri.
Sio hatujamfunga vizuri. Sisi tunamfunga lakini waamuzi ndio wabovu. Simenielewa? Yale makando makando yale yamekuwa mengi. Elewa? Yale makando makando. Lakini sisi pamoja na makando makando ataingia kwenye mfumo tu kama alivyoingia kule kwenye kombe la Muungano. Na hii finali waje marefa wa Kenya. Waje marefa wa Kenya.
Wa Kenya.
Wanaongea Kijaluo tu.
Inakuwa kama ya naniliwe ya South Africa na Mexico. De. Msauzi
So jana mchezaji anamwambia bibi sikuelewi lugha yako unaongea lugha gani mimi sielewi. Ile ndio inatakiwa ile.
Mchezaji aelewe.
Bosi wa timu hajui lugha ya refa, mashabiki hawajui lugha ya refa, rais wao hajui lugha ya refa.